Sasa waangalie sasa tarehe 6. Nilikwambia siku ile tumeomba viongozi wa CAF kama inawezekana, sijapata majibu mpaka leo. Kama kuna uwanja wowote kwenye bara letu la Afrika na nchi yoyote, tuambiwe unaingiza mashabiki kuanzia watu milioni 1 mpaka milioni 2. Tukapige mpira huko, hapa hapatoshi.
Watu milioni ni wengi bwana.
Wewe unawaona wengi, sisi tuna watu milioni 40, ndio research niliyoifanya mimi mpaka sasa. Simba wana mashabiki milioni 40 katika milioni 60. Wao ni 20 tu. Na katika 20 hiyo 15 wazee. Sasa jiulize hao wazee kama wakiondoka au watano walobaki wanasaidia nini? Timu hii inaenda kufa hii. Wana mashabiki milioni 20, lakini milioni 15 ni wazee tupu. Alafu milioni 5 ndio vijana. Jiulize, kundi kubwa la wazee. Na wazee kama unavyojua kwamba tunakoelekea huwezi kurudi nyuma. Tunaondoka. Sasa kama wale wazee wanaondoka wote, ile timu inabaki na watu milioni 5, si ndio inaenda kufa hiyo? Sinakuwa kama timu ya Azam tu. Azam na mashabiki wa kununua na wao watakuwa na mashabiki wa kununua tunakoelekea. Timu ishakufa ile. Timu hamna pale. Ndio maana nimewaambia hao wanaitwa kivula vumbi. Muda wote tu unachukuliwa unapelekwa kwenye bwawa kule. Makaratasi, machupa chupa yanakusanywa kule Jangwani. Kivula vumbi akipiti kwenye miti, kinapita sehemu kama hii. Hata kama wewe ukiwa na mwili mdogo kama ule unamuita Mashudu yule. Yule Mashudu akikula na kivula vumbi yule Jangwani.
Hebu Mashudu ni nani?
Si ndio huyo kaletwa na kivula vumbi huko Jangwani kule? Mashudu si unamjua wenyewe wanamuita sijui nani? Mimi ndo nakwambia Mashudu, sijui jina lingine. Huyo kutoka South Africa walompa jezi namba 7. Namba 7 anampa mtu kama yule aloisha.
Namba 6.
Namba 6? Ya, namba 6, namba 7 amempa huyu nani huyu? Lungu Max. Wamempa Lungu Max. Mzee wa miaka 50 yule. Yule mzee wa miaka 50. Hata mimi ukileta pale uwanjani naweza nikafanya vitu vikubwa kuliko eti jana akatoa assist wanashangilia. Mbona mtu Max huyo? Max gani? Hizo Max failures hizo. Max zitakuwa hizo.
Bwana Mnandi nakuona na kibegi hapa. Hebu tupe hiyo.
Hichi kibegi tulianza na kibegi chekundu.
Naam.
Kile kibegi chekundu kilifanya kazi kuelekea mlima wa Kilimanjaro kwenda kutukuza ule utalii wetu wa ndani. Maana tunatumia visit toka mwaka 2019 mpaka leo 2023, tuna takriban miaka 6 tunatumia Visit Tanzania. Hasa kwa nini tusitukuze ule utalii wa ndani? Kwa sababu ule mlima ndo tunaoonyesha hapa. Hatujaonyesha wanyama wala nini. Tumeonyesha mlima, tembelea Tanzania, lakini ukionyesha kwanza kwenye kilele, kwa sababu ni mlima mkubwa barani Afrika, namba 3 duniani, namba 3 kwa Afrika, namba 1. Ni mlima wa hatari sana, lakini na sisi tumeenda kuweka kumbukumbu kwa mara ya kwanza timu ya Tanzania. Tumeenda kutungika kile kibegi pale na kutambulisha jezi zetu pale. Mpaka mlinzi wa baa anaenda kuangalia mpira, si dharau hizo. Na kati siku pale mishemishe zilikuwa nyingi, uwanja ushajaa na nje kuna watu. Hata mtu anachaje kulinda baba, hamna watu, anakaa pale anafanya nini? Ingieni. Hasa wamekosea, wangepiga simu mpaka huku kwetu mtaani ABC. Tungeenda sisi. Chabule kila mtu anakitaka, hakuna asiyopenda chabule bwana.
Kuna kitu chochote mmejifunza mnaweza mkachukua labda mkakiweka Simba Day?
Kuhusu jambo la juzi.
Ila jana.
Sasa tunajifunza nini pale? Hivi mtu kafeli na wewe unataka ujifunze kwa mtu alofeli. Hivi kweli unataka kuendelea, unataka kurudi nyuma? Hawa washafeli maisha na wataenda kufeli kwenye kila kitu. Wamefeli maisha na watafeli na kila kitu. Wewe hela huna, unataka kuuza kitu 300,000 wakati umenunua shilingi 3,000. Nani atanunua 300,000? Hivi mtu shati lililochoka alijui. Shati la mtumba la shilingi 200 ukamuuzia mtu 300,000 kweli atanunua? Hasa mwaka huu Mungu anawaona wa viongozi. Hii jezi yao haistahili kabisa kuuzwa hiyo 40,000. Jezi nyepesi mno, hata 40,000. 40,000 unamuuzia nani kijezi kama kile? Wamesema sisi hatuvai hizo. Hizo mtavaa wenyewe mwaka huu. Na ndo katika mwaka watapata hasara huu. Kwa sababu kwenye ile jezi wao wanapata shilingi 1,500 tu. Hiyo 40,000 faida yao ni shilingi 1,500. Sasa jiulize sasa. Mpaka sasa mzigo umezinduliwa saizi unakaribia mwezi, wameuza pisi 100 tu. Vijezi viko vibao mtaani huko vinaning'inia, hamna mtu mnunua. Jana nunua nani? Kwa hiyo zile watavaa wenyewe mwaka huu. Yaani wanapata hasara kila kona. Wameandaa tamasha walipe ile bilioni 4 ile walokopa. Lakini mwisho wa picha watu walioingia pale 15 waliobaki wote wameingia bure. Sasa wamepata faida. Kwa hiyo wanataka sifa za kijinga bila kupata hela. Wakiongea 5,000 kama kawaida, uwanja ungejaa. Watu wangekuja, lakini wanang'ang'ana kutafuta hela nyingi, wameikosa. Sasa kwa Mayele wanajua wameuza, Mayele hajauzwa. Niwaambie wananchi wenzangu ambao wanajiita wananchi, Mayele hajauzwa. Kama Mayele kama wenyewe wanavyosema kauzwa, maana jana wangemuaga pale. Wao wametuambia sehemu kubwa tumemtupa. Leo wamemshawishi Mkude asije kwenye Simba Day kumuaga kwa sababu yao kwamba washamchukua hawezi kuja Simba Day. Haina shida. Hatumlazimishi kuja kumwaga, tutaaga wenzake wanaohitaji kwa sababu hatujamwacha yeye tu. Kwa hiyo tutaaga wale wengine, yeye atajua atakula jeuri yake. Kule si ndio alipokuwa anapataka, kashafika. Kwa hiyo ataenda kula jeuri yake. Lakini sasa wao Mayele wanasema kauzwa. Mayele kama kauzwa alishindaje kumwaga? Jana wanatambulisha wataji, watu wanauliza mtandaoni, jamani Bangala, Juma Shabani Mayele, vipi? Mbona habari yao tujui? Tunaambiwa kauzwa, sasa tungemwaga hapa. Mbona hayupo? Sasa unamwaga mtu sio wako. Wewe umepewa kuku ufuge. Unategemea kwamba wakizaa 15 wote utabaki nao? Sheria kwamba ukipewa kuku ufuge wewe una jogoo tembe una. Akizaa wale watoto 20 unachukua watatu tu. 17 anakusanya kwenye tenga na lile mama mtu linakuwa mule mule anabeba nyie wanaondoka wote. Wanabaki na watoto watatu. Yaani kivuta jasho. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mchezaji anauzwa na Manyema. Sawa, anauzwa na Manyema sio wao. Ndio maana hawakumtambulisha jana. Hata kumwaga wakumwaga. Wajiulize kama mchezaji wao amemuuza wangeshindwa kumwaga. Anabaya yule. Kwa hiyo majibu washapata. Waliofungwa vitambaa vyeusi majibu wamepata. Mayele hajauzwa na klabu yao. Mayele ni mali ya watu, anauzwa na watu.
Ni kama umefurahi sana kuondoka kutokutambulishwa pia.
Nimefurahi na ndio maana nimekwambia umekiona hichi.
Naam.
Umezungumzia kibegi cha Kilimanjaro kishafanya shughuli yake kishamaliza. Bado kibegi hichi. Mediali kapewa kile, mimi nimepewa hiki. Hiki kina
Nani kakukabidhi hicho kibegi bwana?
hiki kibegi hii ni siri, lakini imekabidhiwa na viongozi wakubwa sana wa Simba Sports. Sitaki kumtaja jina, maana watu wanawezekana wakakiteka hichi kibegi. Sawa eh? Hiki watu wanaweza wakakiteka hichi kibegi. Hiki ni siri yake iliyokuwa ni kubwa sana. Nimepewa mafaili ya watu wawili. Mafaili ya watu wawili niyafanyie kazi. Mafaili hayo moja nimelikamilisha jana. Niliondoka ndani ya siku 4 nilikuwa sipo hapa, akauliza huyu jamaa anatusumbua sana mtaani hapa. Watu mpaka wanapiga hesabu eti waniteke. Yaani maneno yangu yamekuwa magumu hapa mtaani mpaka wasema huyu tumteke huyu. Hastahili kubaki kipande hichi. Lakini kaambia bado sio kuniteka, mtanipeperusha nacho kivula vumbi. Hicho ndio kinafaa, lakini kuniteka mwezi, ila kivula vumbi kinaweza kikanipeleka jangwani. Ila kuniteka sio kweli. Hichi kibegi kina jambo zito sana sana hichi. Unachokiona hapa. Hiki kina jambo zito mno. Kina mafaili mawili, moja nimekamilisha jana. Nimeenda Msumbiji, nimeenda kukamilisha ile kazi niliyopewa. Sasa nimebaki na faili moja. Faili moja nimewachia viongozi ambao leo wamelimaliza. Sawa? Sasa faili iliyobaki humu ni moja. Nchi siwezi kuitaja. Ila faili liko kibegi hichi. Baada ya kile kilichoenda mlima wa Kilimanjaro, kinachofuata ni hichi. Kwa hiyo wana Simba watambue hichi kibegi kina jambo zito. Kibegi cheusi hiki ni kibegi cha majanga. Hii nguo ya majonzi. Hii ya rangi hii ni ya majonzi. Kwa hiyo wasubiri majonzi.
Kutoka kwenye kibegi chekundu mpaka cheusi.
Kibegi cheusi. Kwa sababu wao wenzetu hii nyeusi wameifanya ndio rangi yao ya bahati. Lakini mwaka huu imebadilika, imekuwa adui kwao. Kisu unakiweka kiunoni kinakiguka, kinakuumiza mwenyewe, kinakupotezea maisha. Hichi kinawapotezea maisha mwaka huu. Hichi unachokiona kina hali mbaya sana hiki.
Nini tutajua kilichomo ndani?
Hichi kwa sababu angekuwa nyoka humu anaweza akakukuruka. Humu hamna nyoka. Nisikuogopeshe hichi. Hakina nyoka. Ila kina jambo kubwa sana kuliko hata nyoka. Kile humu kina sumu kali sana. Hicho kitatimia next week.
Next week.
Next week.
I say.
Waombee dua hichi kibegi kikamilishe zoezi salama, kwa sababu kimeenda Msumbiji na kimekamilisha. Sasa kinakosaje kwenda kukamilisha sehemu nyingine? National Rally wameguswa kidogo tu, wakacheka wenyewe. Ya, mtoto nenda. Maana walitaka wao tulipe sisi mshahara nusu. Tukamwambia sisi hatuwezi kufanya kazi hiyo. Hatuwezi tukauza, alafu kitu kirudi tena kwetu tulipe hela. Wewe umeona wapi? Nimekuuzia shati. Oh, ili shati limetoboka. Kwani ulivyolichukua hujaliona? Kama shati limetoboka si ungelirudisha ulikolipata? Sasa nishakuuzia, siwezi kutoa tena hela. Mimi saizi nilipokuwepo nataka kupata hela. Wamemwacha, tumechukua free. Kwa hiyo saizi tunataka tupate tena faida. Kwa hiyo hicho kibegi kimemleta Jose Luis Miquissone. Kashatinga Msimbazi na saizi yuko kwenye pipa anaelekea Uturuki. Muda mfupi atakuwa kashafika Uturuki. Lakini katoka kwenye kibegi hichi. Jose Luis Miquissone. Bado kuna faili moja lipo humu. Moja nishakamilisha, nisharudisha club. Bado moja.
Kwa wiki ijayo tutajua.
Next week utajua. Wewe uliambiwa bahari itagawanyika.
Naam, naam.
Kwani ishagawanyika tayari?
Sijaona bado.
Ah, hujaona eh? Hujaona eh? Sasa tulia. Usiseme sana. Ndugu yangu alisema tuna namba 6. Hiyo haitaki kuzungumzwa. Mwisho wa siku watu saa 7 mchana wamechota, wametia kwenye kibegi chekundu kile chenye jezi Msimbazi. Sasa humu ndo kuna balaa. Maana leo ndugu yangu kanikimbia. Nilikuwa nipige naye tena bato leo. Baada ya kutambulisha jezi zetu, usajili, leo nitaka tupige bato. Lakini kajifanya muda unaenda, kalala toka jana, katoka kwenye mechi yake, alifa saizi anawahi kazi mzumbwi, miogo yake nyani wanakula, kumbe muongo, ananikimbia mimi. Na bado nitakutana naye tu. Kwa hiyo sio dawa hiyo. Huko huko alipo maka nitamwambia akitafute hichi kibegi akitafute. Hiki kita trend sana kuliko kile cha mlima wa Kilimanjaro. Kwa sababu hiki kina jambo zito, hiki kina rangi ya majonzi. Kile kina rangi ya danger lakini sio majonzi. Unaweza ukajikata damu ikatoka, ukaenda hospitali ukapigwa bandage na ukapigwa dawa ukapona. Hichi uponi. Ukimwona mtu kashavaa nguo hii maana yake anaondoka huyo.
Upande gani ambao utaumia bwana, ni Young Africans au nyinyi?
Ah, mimi sijajua Tanzania kuna vilabu vingi. Mbona na mimi nilipopewa ile faili nimeambiwa niende nchi tofauti tofauti nje ya Tanzania. Haijalishi nchi gani. Nishaenda Msumbiji nishamaliza kazi kwa sababu mimi nikimaliza kazi yangu ndo nasema. Siku zote shujaa hawezi kusema ule shujaa wake mpaka amalize ile kazi. Kwa leo nikisema nitakuwa nimekosea, hichi kibegi kitakuwa kitrend hichi. Sawa eh? Kwamba hiki ni siri, siri hiyo itajulikana next week.
Tusubiri wiki ijayo.
Tusubiri wiki ijayo.
Bwana, Young Africans walianza na jezi wakapanda mpaka shilingi 40,000.
Yeah.
Lakini pia Simba mkaja pia kutoka 35 mpaka 40 mnauza. Tukaja kwenye viingilio katika Yanga Day wamepanda kweli kweli. Tutegemee hilo hilo kwa upande wa Simba.
Kwa Simba sidhani kama kitatokea hicho kitu kwa sababu sisi haya matamasha ndo waanzilishi. Kama nilivyokuambia timu ya mpira Tanzania ni moja tu. Hao walobaki ni washereheshaji kama wao wameleta kina Mondi, si kina nani, kina Jux, si eti ndio mchezaji wa mwisho Jux. Sasa Jux anacheza namba ngapi? Umeona? Kwa hiyo wao kazi yao ni kusherehesha. Kwa hiyo jana tumeangalia sherehe kuelekea tamasha letu. Ina maana wao ile ni panzia la tamasha letu. Kwa sababu siku zote lazima waanze watu, fuate sisi ndio waanzilishi wa mambo. Kwa hiyo sasa kile ni panzia kama unavyoona ligi. Si tunaenda kucheza Tanga? Ufunguzi wa ligi. Kwa hiyo wao ndio wamefungua sasa ngao yetu ya jamii.
Sawa? Ngao yetu sisi ya jamii ambayo ndio Simba Day ndio wamefungua wao, yani pazia lao limefanyika wiki iliyopita. Tunapumzika wiki hii, wiki hiyo inayofuata unyama utauona pale baba. Nawaahidi wana Simba kwa sababu mpaka sasa hatujapata taarifa ya kupata uwanja unaoingiza watu milioni 2. Ila kama ipo itakuwa vizuri, tutaondoka. Tuna ndege kibao zitapakia zote zile mpaka za jeshi, zitatubeba kutupeleka huko kwenye uwanja huu. Sababu sisi ndio timu ya mpira, ndio tumepandisha thamani ya nchi hii. Lazima tutaenda huko kama utapatikana. Hata tukikosa, na waahidi wana Simba mapema saa 3 wewe ushaja hapa. Ukichelewa tu unajua utaangalia shamba la bibi. Kwa sababu utafungwa skrini yote ule. Watu watajaa pale, watashangaa kuna nini pale.
Mtajaza uwanja.
Na ingewezekana pale kwa Mkapa kama inawezekana iki kipande cha huku cha jeshini kwenye uwanja huu wakikate kile chini pale. Sisi hela si tunayo tutaziba. Wakate pale chini watu waone moja kwa moja. Yaani wakae huku afu waangalie kule moja kwa moja. Sababu wataona sio mbali pale. Kwa sababu tukichukua kule 60,000 huku 20,000 tunakuwa na ngapi? 80 hiyo. Sasa 80 kidogo sio dhambi. Sababu wenzetu 60,000 umeingia watu 15 waliobaki wamefungulia mbwa mpaka ngilimaji, nguruwe, ngedele wote wameingia uwanjani. Sasa sikuharibu matamasha huko. Ila kwa sababu ile nitaka kutoka nao mtaani nije nao wamesema 20, hela nyingi, bora tutoe 500 2000 tuangalie kwenye banda. Na kweli huwezi kuweka kama ile, wao wanataka hela, wanataka kukomoa wananchi wao. Wachezaji mwaka huu hawana. Wachezaji muhimu wamewafukuza kwa sababu wao malaika wao kashaondoka kwenye ile timu. Lakini yuko Tanzania. Hivi jiulize, hiyo timu inayomtaka mbona mpaka leo yuko hapa, anasajiliwa timu gani? Wao unajua anasajiliwa timu gani? Sasa nikudokeze siri. Viongozi wa Simba Sports Club walinipa jukumu kubwa sana ndani ya wiki iliyoisha hii. Maana hata hapa mtaani nilikuwa sionekani mara kwa mara. Nilipewa kibegi rasmi. Kina mafaili haya mawili, nimepewa faili la wachezaji wawili nikawafanyie kazi nikamaliza hiyo shughuli. Kwa bahati nzuri faili la kwanza nimemaliza jana. Nimetua jana na faili nimemaliza.
Hebu shikilia hapo hapo kwanza. Tena na kile kibegi kwanza cha jezi.
Yeah.
Wanasema kimetrendi sana zaidi ya siku ya mwananchi.
Kile kibegi kimetrendi siku mwananchi.
Kimetrendi sana, yani ukilinganisha ufuatiliwaji katika mitandao ya kijamii kimefuatiliwa sana kuliko siku ya mwananchi.
Ah, oh, nimekuelewa, kuliko siku ya wananchi. Yeah, unajua siku zote kilicho bora ndo kinafuatiliwa. Huwezi kufuatilia kitu ambaye hakiko bora. Sherehe ya wauni tofauti na sherehe ya watu ambao wanaheshimika. Sherehe ya wauni watasherehekea wauni tu. Na sherehe ya watu heshima watafuatilia watu wengi, hata sio kwa heshima nao watafuatilia. Ndio ilivyo. Kwa hiyo sherehe ya wauni watasherehekea wauni, lakini sherehe ya watu wa kawaida na wauni nao lazima washerehekee. Kwa ndio kilichotokea. Ndio maana unasema imetrend sana kwa sababu na wao ni wauni, kwa wao wamesherehekea kwa sherehe ya watu sio wauni, ya waungwana. Sasa lazima kitrend kwa sababu wao wamesherehekea pia. Kinakosaje kutrend? Kwa hiyo ndio kweli uko hivyo. Sasa wewe kama jana watu 15 unasema lile tamasha. Lile tamasha lile.